Akapewa. Njoo hapa. Unanisumbua mimi, mshenzi mkubwa. Pigwa na kichwa. Pigwa tena tena wewe chali. Tanzania Film ndio kampuni inayotuletea sinema yetu safi ambayo tumepata bahati ya kuitazama hii leo, ikiwa inashirikiana na kampuni bora kabisa Kisesa Entertainment. Wengine walikuwa ni binti mlembo anaitwa Umi, yumo na Faraji Mwando, bila kumsahau Isaac Bukene Kibonge. Jeli ni muuza chips, amepata bahati ya kupendwa na binti mlembo anaitwa Yumi.
Ah?
Yumi anahitaji kuolewa na Jeli. Jerry anasema bado hali yake mbaya, hajajipanga.
Masiku ya
Sasa si itakuwaje na mtoto mzuri anataka kuolewa.
vipi au ndo kishaingia mitini?
Ya wapi sio kweli. Nina njaa na hiyo harusi.
Alafu nikwambie kitu kimoja.
Si Aha.
Kama hili jambo litatimia, nimekuandalia bonge la zawadi, wewe mwenyewe huwezi amini.
Mhm.
Unajua wewe unafeli. Alafu siku zote nakwambiaga sasa hivi zama zimebadilika mwana. Kwani unataka kwenda na wakati? Kwani inakuwaje?
Siamini kama napita na wakati, ila nitapata muda mwingine nitamwambia kama nampenda. Sidhani kama atakataa nikwambia nampenda.
Nakwambiaje kwa staili hiyo unaenda na wewe utapata tabu sana.
Tachi si mgeni wa mapenzi, anayefahamu sana watu wanayezungumza na anaona watu wengi wamewahi kupata matatizo, lakini yeye ndio kwa mara ya kwanza anapenda. Shida ndio hiyo, na kama ni mara ya kwanza kupenda, inabidi uangalie mtu ambaye unampenda yeye ikoje. Unaweza ukamchukulia vile ambavyo unahisi wewe, kumbe haiko hivyo. Jele amekutana na binti Yumi, wanajadili sasa kuelekea katika masuala yao ya ndoa.
Hebu angalia kwa sasa hivi maisha yako.
Niangalie kitu gani? Ni mara ngapi umekuwa mtu wa ahadi wa ahadi tu? You are not serious. Unapojisikia utatafuta.
Binti amekasirika, hadi zimezidi, anaomba apewe mwezi mmoja Jerry kwa ajili ya kuhakikisha anarekebisha mambo yake kutokana na kipato chake na kazi ambayo anaifanya. Anaona ni majukumu mazito anataka kuyaingia, afu bado hajajipanga. Tachi hajawahi kuhusika na masuala ya kishirikina hata siku moja. Hajawahi kufikiria kama inamlazimu siku moja akaenda kwenye masuala ya ushirikina kwa ajili ya kitu kama hichi, lakini Swebake ndio anamshauri. Hamna njia nyingine iliyobaki ambayo anahisi itamsaidia Tachi kwa ajili ya kumpata Yumi ni kwa mganga tu. Na mganga anayemzungumzia rafiki yake ni moja kati ya waganga wazuri ambao anawaamini.
Yumi, I love you. Nakupenda. Unakaaje na watu wasioeleweka?
Sitaki. Kwani lazima?
Yumi, hebu tambua kitu kimoja, sawa? Tambua moyo wangu unaumia kiasi gani juu yako. Kwa nini unashindwa kunielewa? Eh?
Hebu hivi wewe una akili timamu kweli wewe? Eh? Nimekwambia sikutaki. Wewe ni mtu gani usitaka kuelewa wewe? Nikwambia mara ngapi ili kusudi uelewe?
But I love you.
Jerry!
Mimi sasa
Jerry!
Huyo ngona bora muite Jeli. Ah, ulivyosikia Jeli ngona wewe, thubutu. Sikaanzisha mambo mengine hapa.
Yoga.
Tachi kabidi akimbie.
Una matatizo gani?
Bado anamsibisia kwamba hampendi, hamtaki.
Hmm? Sasa mbona unapiga kelele?
La.
Sitaki huyu.
Tachi?
Kutoka na mimi siku ambayo mimi nimeipanga siku pekee ya kutoka na familia yangu, unasema unahofia kutoka?
Simuelewi mimi mwenyewe namshangaa.
Hivi kweli?
Sitaki kukutana na Tachi.
Touch.
Tachi?
Who is a touch?
Tachi ni nani?
Yaani Tachi huyu ananisumbua kila muda. Nahisi ndio mtu ambaye ananifanya mimi na Jerry tusifikie yale malengo yetu ambayo tunataka tufikie.
Ah, mpya hiyo.
Unajua wewe usitake kumharibia mipango yake Jerry. Ni mtu mwaminifu sana. Alafu ni mtu ambaye anaonyesha kuwa ni ana upendo wa dhati na wewe. Sawa.
Wamelizia abaki kwa sababu hajisikii kutokana na hofu aliyokuwa nayo. Anamhofia sana Tachi.
Kutoka, lakini nitakuletea.
Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Naitwa Taji.
Sijakuuliza wewe. Tokea ulivyonyanyua unyayo wako kufika hapa, nishalitambua jina lako. Umenielewa?
Sawa.
Touch.
Naam.
Touch.
Naam.
Ya Mungu mwachie Mungu, ya mwanadamu mwachie mwanadamu. Umenielewa?
Ndio.
Nitakusaidia. Kilichokuwepo chini ya jua hakuna kinachonisumbua. Umenielewa? Nitakufanyia dua tu, sitakupa dawa.
Kisha utampata huyo mwanamke. Usijali, weka kifungua mkoba na kupa siku 2.
Mganga akatoa siku 2, lazima mwanamke awe katika mikono ya Tachi. Anahitaji kifungua mkoba, kianzilishi cha kazi, mtume miekundu hiyo.
Siwezi kutegemea.
Usijali, utafanikiwa.
Mganga anaangalia pesa, anaona bwana kama anachelewa kuondoka, ili azihesabu ajue ni bei gani.
Mimi nashukuru sana mheshimiwa.
Karibu.
Ah, mganga. Na ngoja nizihesabu kwanza wewe. Ah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ai, 70 hela. Toba.
Kuna muda kushangaa.
Hakuna muda wa kushangaa tena hapa. Huyu atakoma. Hapa mganga hamna.
Saizi ngoja nikapiga mtungi mpaka basi.
Mganga anawaza mma.
Mganga, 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 naweza nikawaambia.
Hakuna cha uganga hapa. Kwambia sijui hata wanavyoanza. Mimi najua kutaja majina ya mashetani tu. Hapa kuna mganga. Kundi la wanaume wa kazi. Hawa ndio watakayekuja kumteka yule binti. Ametaka anaolewa, ataki anaolewa. Yes, binti Kimanzi. Kaenda kukodi jeshi la Bukene, mwamba huyo. Hey. Hajawahi kutuangusha. Anaferije kwanza kwa mfano. Aha.
Wewe vipi umeingiaje humu ndani? Umeingiaje humu ndani? Nikuitia mwizi?
Binti anachungulia. Tulia. Katulizwa pale pale na panga. Katulizwa na panga, mikono juu. Mwendo mateke wewe, mikono juu nakwambia. Pigwa moja ya shingo. Chali kazima. Ah. Dada naye anatoka hapo hapo, tulia, njoo, sogea, sogea huko. Panga ni la kutu, damu za watu hizo. Kila akichinja asuuzi wala aoshi. Dada kapigwa shingo naye kazimia. Huyu anakimbia. Kakutana mwamba mwingine yuko hapa. Unaenda wapi? Beki pumbavu. Pigwa moja takatifu naye pale pale akazima. Mzee wa kazi yuko nchi, bwana mkubwa ndio ametuma wanajeshi wafanye kazi. Yes. Uhakika peleka kule. Sasa bwana mkubwa huyu ni jirani. Anatoka anashangaa watu wanatoka haraka haraka. Alafu binti amebebwa. Bukene ndo anamaliza huko. Kama kuna mtu mbakibaki asogea pigwe panga la sula. Panga limechafuka damu, halijaoshwa. Sijui ameuawa watu wangapi kupitia panga lile. Mpaka limwekea kutu damu nyekundu. Ah! Bukene. Huyu anakuja anampatia maelezo. Ah, wewe unanichelewesha. Amempa maelezo mke wake mtarajiwa amemteka. Mganga mehe. Kamwagia maji. Lembo ndio anapata fahamu inarudi sasa. Yumi. Jina lake nalo ndio hilo hilo. Yumi. Tachi yuko hapa, anageuka anakuta Tachi. Watu wamemteka.
Si Yumi.
Yote ni mapenzi ya Tachi. Muda mwingine unalazimika kufanya hivi ukiona mambo hayaendi sawa.
Tachi, umeniamini. Umeniamini. Badala hatua ya kwanza kukataa. Umeona hii ya pili ilivyowezekana. Umeniamini kuwa nafaa eh? Sasa itabidi niwafungishe ndoa.
Mganga anataka kufungisha ndoa. Sasa anahisi kama hii ndio plani ambayo yani hii dawa imefanya kazi, wakati hii dawa ni nguvu tu zimetumika, wala sio dawa.
Uliza mganga.
Na Tachi kwa sababu anapenda, anaona kama vile dawa ya mganga imefanya kazi, kumbe huyu ametekwa. Sasa kutekwa dawa gani ya mganga imefanya kazi? Ila mahaba mapenzi aliyokuwa nayo Tachi, wala hajui kwamba wakati huu ni nguvu zake ndio zimemleta hapa. Mimi nakupenda, mimi nakuchukia. Nakuchukia. Tachi wampende.
Wewe ndio jini na
Jeli amekuja, anakuta kule maongezi yanaendelea kuchukua kitofa. Tofali. Subiria. Mganga anataka kuozesha. Mganga anataka kuozesha. Pigwa jua la sula. Mganga. Wamembabua bonge la juu. Bukeno, fuata kule. Tuli kule. Bosi anatoa amri. Bukeno kule na huyu mwingine apita upande wa pili ili angalie nani ambaye amewavamia. Inawezekana vipi? Na walihisi kama hapa ndio sehemu salama kabisa, ndoa ingepita pale pale. Huyu ana hasira, anataka kwenda kumwokoa mpenzi wake. Huyu ametumwa kisha lazima ammalize huyu. Ummalize mtu, bali nyanyuka. Nyanyuka. Pigwa tena taka wewe chali. Yumo. Amenyanyuka. Unafia hapa hapa. Au unakwenda kote? Unafia hapa hapa. Nyanyuka. Anamnywesha maji. Kamzamisha kwenye maji. Nyanyuka. Nyanyuka. Wapi? Huyu anaelekea huko mbele kwa ajili ya kuangalia kama anaweza kwenda kumwokoa Yumi. Yumi anakaribia kuolewa na Tachi kibabe tena. Huyu anakuja kaona kama kuna mtu anakuja. Bukene mamba. Sasa alijua hili bonge nikilivamia vibaya hili linaweza likanipasua nikaumbuka. Ngoja nimvizie. Huyu ni kumlia timing tu. Akiingia kwenye 18 zangu, piga loba moja takatifu mpaka anakunya. Ndio hivyo. Huyu alisi kama mbona nasikia kama kuna mtu anatembea tembea. Nasikia kama kuna mtu anatembea tembea hapa. Harufu na harufu ya damu. Nasikia harufu ya damu. Na mimi kwenye damu ndio napaweza. Amehisi kitu Bukene. Huyu anasogea kwa nyuma. Kapewa, amemwona. Kama ana Said Mila. Pumbavu.
Ndio wewe kimbaumbau ndio unayetusumbua sisi muda wote.
Tupia huko. Tonyi mkononi hata hujai unatusumbua sisi wa baba zima. Ala. Ah, umo. Yumo. Kibonge. Dosi. Amekosa kwenye mtutume. Uko wapi? Kapiga kwenye mti kichwa. Akili imechange. Yumo. Acha kapewa. Njoo hapa. Unanisumbua mimi mchenzi mkubwa. Tulia wewe mtoto mdogo. Amemkosa ngumi wewe, ingempata hii. Subiri. Subiri kutandike roba. Sema nicheze na wewe unaweza kunisumbua wewe. Nalo mpira. Nalo mpira, nalo mpiga roba wewe. Tulia mpuzi huko. Ngoja. Njoo. Nyanyuka. Nyanyuka. Tupia huko. Sikubali. Sibua kichwani. Kwenye mti. Mbona hapa hapa nakuwahi. Wakati mkanda. Pigwa Roho Mtakatifu. Bukene amekwenda na maji. Yule Chali. Mwambie mazishi leo leo. Hatulazi. Kibonge amekwenda na mma. Kila mmoja anampenda sana yule binti. Jelly pamoja na Touch. Touch alikuwa anatumia wazifa, pesa, uwezo kwa ajili ya kuhakikisha anampata na kumuingiza katika mikono yake yule binti Yumi. Jelly anatumia moyo tu, upendo wa dhati ndio silaha kubwa aliyokuwa nayo.
Kila mtu anajitetea uhai wake ili mradi tu. Jeli. Tachi hamna kitu. Pewa moja ya sula. Tachi ameyakoroga. Ameyakoga. Nyanyuka. Nyanyuka nikuongezee. Sogea huko pumbavu. Kule binti alikuwa amefungwa Yumi, mganga ndio fahamu inarudi baada ya kutandikwa jiwe la kichwani. Anajishangaa. Mimi nilikufa, nimekufa, niko duniani. Hapa nimefikaje? Hizi tabia za kujifanya waganga hizi tunaweza tukajigangua kweli. Huyu anajiwa anamsubiria mganga tu. Ana hasira. Huyu anamuona Jerry. Jerry. Mganga si anageuka Jerry. Jerry ndo nani? Wewe. Mbavu. Pigwa na sula. Sasa alikuwa anamtupia usinga. Anajifanya mganga. Wewe usisoge. Usisoge. Wapi? Yeye mwenyewe alijisahau kabisa kwamba mganga wa bandia anataka kumtisha Jerry. Pigwa na jiwe. Habari za mganga naye kama Tachi Bukene wamekwenda na maji. Lo. Sasa kutumia ubabe katika mapenzi ilibidi uwe soft laini laini, mwisho wa siku unafanikiwa. Tachi anataka kutumia uwezo, wasfa, umwamba, ubabe. Amesahau mapenzi haya yako hivyo. Hata kama Jerry ana chochote maskini, lakini bindada Yumi ndio chaguo lake. Na ukiangalia wadhifa alikuwa nao Tachi, kama mwanamke angekuwa ana msimamo, kama kweli angekuwa ana mapenzi ya dhati, I say ilikuwa anamsaliti Jerry. Jerry ana wadhifa, lakini moyo wake ndio wadhifa. Na kufikia hapa ndio tunamaliza sinema yetu nzuri kabisa ya mapenzi ya kibabe. Tumeona kwenye mapenzi hayatakiwi ubabe, eh? Yes, inabidi uwe laini laini tu mahaba. Hata kama una vyako, lakini mapenzi pekee yanaweza kuwa ni wadhifa kwa mtu ambaye unampenda. Sasa maneno ambayo umeyasikia hapa akiwa anachombezwa chombezwa yamewekwa nami, naitwa Juma Khan au Chikongwe. Kwa mawasiliano yote nambari yangu ya simu au ushauri, nambari yangu ni 0655 503 403. Yes.
Naitwa Sarungi Omar Rajabu Ali Mwangufya, almaarufu kama Jerry ama Sazaja. Kama unahitaji kazi iweze kufika mbali na uweze kunisapoti, please nakuomba share kazi hii. Vile vile usisahau kusubscribe hii channel. Jamani, sapoti inahitajika sana. Vile vile kama utahitaji kopi, utawasiliana nasi kupitia namba 0657 55 98 84. Utaweza kuletewa kopi mahali popote ulipo. Ifanye Video Show Platform iwe kiganjani mwako ili uweze kupata burudani zaidi. Video Show Platform ni zaidi ya burudani. Fanya hivyo babu.